Kwa hiyo kupitia gharama unaweza kuyabadilisha mambo ya duniani yanayoweza kuonekana. Wangapi hawataki nyumba? Wote wanataka nyumba. Amen. Kwa nini hawajengi? Hawajengi kwa sababu vijengeo, vitu vya kufanya ajenge ndivyo hana. Kwa hiyo atabaki. Nataka nikwambie, ukikosa hela za kujenga nyumba utakaa hivyo mpaka Yesu atarudi. Na uzuri sasa, haleluya, Yesu hahitaji wenye nyumba tu, ila anahitaji wenye moyo safi. Amen. Haleluya. Ukiwa na moyo safi utaingia wapi? Mbinguni. Lakini kwa maisha ya hapa duniani, kwa maisha ya hapa duniani lazima ugharimike ili ubadilishe kitu. Na ukiwa na hela, kiwango cha gharama ulionayo ndicho kitaamua ununue kiwanja maeneo gani. Mnaanza kunielewa kitu hapo hivyo? Yaani kiwango cha hela ulionayo ndicho kitakuamulia ununue kiwanja maeneo gani. Kuna wengine hapa ana hela, ana uwezo wa kununua kiwanja mjini kati pale. Pale ukienda watakwambia milioni 30, milioni 40, milioni 50. Unaona? Sasa wewe una 50,000, una 500,000. Utaenda kuulizia kiwanja mjini? Una 500,000 unaenda kununua kuulizia kiwanja mjini? Una milioni 2 unaenda kuulizia kiwanja mjini? Yaani watakwambia wewe kwa milioni zako 2 tembea mpaka kule Mahaa, uvuke barabara, uende kule Machoncho, unaona? Uvuke tena barabara ya tatu, ndio hiyo milioni yako 2 utapata nini? Kiwanja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kiwango cha gharama ulionayo ndicho kitaamua upate kiwanja maeneo gani, lakini ndicho kitaamua ujenge nyumba ya aina gani. Unataka kujenga nyumba. Kwa hiyo unataka kujenga nyumba ishe, uingiemo. Una milioni 1. Una milioni 1 unataka kununua nini? Kujenga nyumba iishe. Inawezekana haiwezekani? Inawezekana bwana. Milioni 1 shida kujenga nyumba. Inawezekana. Yaani hiyo milioni 1 yako utaijengea nyumba, lakini kwa kiwango cha design ya nyumba. Ndio kienda China ukitaka pikipiki hata 2,000 watakutengenezea. Yaani China wao hawana shida, ndio maana wamekuja kutusaidia. Sawa? Yaani wanakuambia pikipiki original hii hapa milioni 20. Lakini ukitaka ya milioni 1 ipo. Ukitaka ya 500,000 ipo. Ukitaka ya 100,000 ukipanda tu ikifika hapo inavunjika inaisha na yenyewe ipo. Haleluya. Kwa hiyo kiwango cha gharama ulionayo kinaamua ujenge nyumba ya aina gani. Hata kama ulikuwa unataka nyumba nzuri, una milioni 1 kweli utafyatua block hapo, sitabidi uende kwenye nani? Kwenye tope. Inawezekana kabisa ufyatue tope, sawa, halafu zile laki zingine utanunua mabati, zingine utanunua mbao na utatengeneza mlango. Ni nyumba. Kwani akilala halali usingizi? Si analala usingizi? Kwani haoti? Si anaota? Kwani hashibi? Atashiba. Amen. Na mbwa hazimng'ati. Unaona, mvua ikija itamnyeshea? Hakuna. Haroani. Unaona? Lakini amejenga nyumba kulingana na kiwango cha gharama aliyo nayo. Kwa hiyo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako itaamuru uishi maisha gani. Haleluya. Haleluya. Hapo si tu unayotaka. Yaani hapa ukiwa na milioni 1 huwezi jenga nyumba unayotaka. Utajenga nyumba ambayo milioni inataka. Hiyo ndio nguvu. Haleluya. Kinachoamua hapo sio nataka nyumba ya vigae. Nataka nyumba ya vigae una milioni 1. Utajenga nyumba ambayo hiyo pesa ulionayo, huo ndio uhalisia, si ndio? Ile pesa ndio itakuamulia. Sasa anaposema atukuzwe yeye Mungu awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu yenye uwezo, ila kinachoamua sio vile unavyotaka wewe, ni ile nguvu, ni ile pesa, ni ule uwezo ulionao. Na ndio maana vijana wetu wengi sana wanawekeza kwenye harusi, hawawekezi kwenye ndoa.
Unanielewa hapo hivi? Bwana asifiwe sana. Yaani vijana wanawekeza kwenye harusi, lakini hawawekezi kwenye nini? Kwenye ndoa au kwenye maisha ya ndoa. Akiona mbebi na mbebiwa wamebeba kwenye TV, sio wanabebana sijui kama kwenye maji, wanaruka hivi. Sasa kijana mapigo ya moyo yanapanda, anafikiri hiyo ndio ndoa, anafikiri hiyo ndio ndoa. Hiyo sio ndoa. Haleluya. Usiwekeze hapo, utaliwa kekundu. Haleluya. Unakuja unasema nataka harusi yangu ije ifunike iwe kubwa zaidi ya ile ya Fares. Nataka harusi yangu ije iwe kubwa zaidi ya ile ya Kefa. Nataka nikwambie umeliwa. Amen. Wekeza kwenye maisha ya ndoa. Kuna vitu, kufunga ndoa ni jambo moja, ila kukufanya uendelee kuishi kwenye ndoa ni jambo jingine gumu zaidi ambalo watu hawataki kuwekeza hapo. Amen. Kufunga ndoa na magari yakinapita pi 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 ni jambo moja, zinafungwa nyingi, zinafunguka nyingi zaidi. Nenda mahakamani uone, zinazofunguka ni nyingi zaidi ya zile zinazofungwa. Kwa sababu gani? Watu walifikiria kwamba ndoa ni kule kubebana ziwani. Wanafikiri ndoa ni kule wanaoga pamoja. Wanafikiri ndoa, my friend. Kwa hiyo kitakachokuamua ndoa yako iwe nzuri au mbaya ni kwa kadri ya uwekezo uliowekezewa kwenye maisha ya kiroho juu ya tabia zako binafsi ndani yako. Kuna mtu ananielewa hapo hivi? Kwa sababu hata kama tukikufungisha ndoa yenye maparapanda na mapembe na maburukodosa na manini, lakini huna moyo wa uvumilivu. Moyo wa uvumilivu huna, hiyo ndoa itakaa? Maana unaenda kuolewa naye ni mwenzako na wewe, yani hallelujah. Let me tell you my friend, wow! Vijana wangu, mnataka ndoa nzuri? Mabinti zangu, mnataka ndoa nzuri? Yaani kinachoamua ndoa yako kuwa nzuri sio kuna mwingine, kuna kijana rafiki yetu pamoja, ndugu yangu pamoja na nani na Peter, tukiwa kule Musoma, akawa atuambie mimi ndoa yangu nitafungia kwenye ndege. Si unakumbuka? Alikuwa anatuambia nafungia wapi? Kwenye ndege. Sasa nikaangalia nikamwambia, ndugu, hivi unafikiri hiyo ndio ndoa? Ndege ndio ndoa? Ndoa ya kwenye ndege. Haleluya. Zikaja siku mbili tatu, wewe kesi zimeanza, shida zimeanza. Haya, mchungaji, labda nimekosea mchungaji. Ni kadri ya nguvu ulionayo wewe. Wewe una kanguvu kako kidogo, unawekeza kidogo, nataka ndoa, watakucheka nzengo yote. Nzengo yote watakucheka. Amen. Maana uliwaita, alafu kesho unakuta na begi letu. Unaenda wapi? Hamna. Nilikutana kibaka, kumbe naye ni kibaka mwenzake bila shaka. Haleluya. Kama unataka ndoa nzuri, wekeza gharama. Haleluya. Hata Waswahili wanasema ukiviona vyaelea ujue vimeokotwa. Sio kuokotwa. Sio kuokotwa. Ukiviona vinaelea ujue. Leo hii nikiwa niko na mama yenu hapa, tuna miaka 32 kwenye ndoa, usifikiri ni mandazi, chapati. Nataka ya mviringo chapati. Weke mandazi ya kona. My friend, mwambie mwenzako my friend. Sema hata Kiingereza kwa leo tu, mwambie my friend. Mwambie my friend. There is a price to pay. To pay. There is a price to pay. Kuna gharama ya kulipa. Mwambie kuna gharama ya kulipa. Ila kwa kadri ya gharama ulionayo. Haleluya. Kwa gharama Ndiko kana kufanya kila siku balozi ameshajua kesi zenu. Kagharama kao kadogo ndio umeshachosha wananzengo. Watu wamechoka jamani, mwe mnahurumia watu wa watu wametoka kwenye vibarua wamechoka, wanafika wanaanza kusikiliza kesi zenu. Niue, nipige, nipige, nipige. Watu wamelala, nyinyi mnataka kupigwa. Nipige sasa, nipige sasa. Watakutoa mashavu wewe. Amen. Acheni watu walale wapumzike. Maisha gani hayo? Wewe uliwekeza kwenye harusi, ukuwekeza kwenye ndoa. Amen. Hawa waliowekeza kwenye harusi ndio wanatusumbua leo. Kila siku wakati mwingine unaamka huko nyumbani, mchungaji, yani ile unafungua mlango tayari. Baba mchungaji. Nini tena binti yangu? Acha tu. Acha tu. Uliwekeza kwenye nini? Umepanda kwenye nyasi. Hujalima. Bwana asifiwe sana. Leo nilikuwa kule Nyanza FM, nikawa naambia issue kwa Mkristo, issue ya kuvumilia ni sehemu ya maisha yake. Sawa? Ni sehemu ya maisha, sio mimi sijitahidi ili nimvumilie mke wangu. Unafikiri na sasa leo nataka nijitahidi nimvumilie mke wangu. Ngoja nianzie kushoto, afu nije ni mimi sijitahidi kumvumilia mke wangu. Kumvumilia mke wangu ni sehemu ya maisha yetu. Haleluya. Na yeye kunivumilia mimi ni sehemu ya maisha yake. Ndio maana tunasonga. Amen. Ndio maana tunasonga. Wekeza hapo kwenye ndoa. Wekeza hapo. Hiyo ndio gharama. There is a price to pay. Kuna gharama ya kulipa. Ukiviona vitu vizuri vyote duniani vimegharimiwa. Ukiona mzee wangu leo anakuja na gari yake hapo, anakuja amebeba familia, anakuja anaweka hapo. Kuja hapo. Ametoboka mfuko mpaka amefika hapo. Haleluya. Kuna hela ameweka mafuta. Hiyo nenda tukupe hapo, nenda usukume uone kama bila mafuta. Nenda usukume hiyo gari. Tukikupa utairudisha leo leo. Lazima ili itembee. Ukiona inatembea, ujue mfuko umetoboka. Haleluya. Ujue imegharimiwa. Bwana asifiwe sana. Ukiona matofali ya kuchoma, ndio tofauti ya matofali ya kuchoma na mabichi. Mnaelewa tofauti ya matofali mabichi na ya kuchoma? Ukiwa hutaki gharama, wewe utaishia kwenye mabichi. Sawa? Lakini sasa kitakachoamua muda wa maisha marefu ni ile iliyogharimiwa gharama kubwa. Kwa hiyo ukiona tofali la kuchoma limeiva, jua kuni zimeteketea. Jua pumba zimeteketea. Haleluya. Muda umeenda. Sasa wewe unataka vitu vizuri, hutaki kuni ziteketee, hutaki pumba ziteketee. Wewe unataka ni mzuri. Msinikwaze. Mchungaji umenikwaza. Naomba umwangalie mwenzako jirani, umwangalie kwa macho ya kwangu, sio ya kwako. Mwangalie kwa macho ya kwangu. Mwambie hivi. Kama hutaki kukwazwa, mwambie kama hutaki kukwazwa, nenda uwahi kiwanja jehanamu haraka. Haleluya. Yaani kama wewe unataka usikwazwe, au nenda uombe nani Mama Samia akukatie kiwanja Serengeti kwenye mbuga za wanyama katikati mule ndani, usikutane na binadamu yeyote. Maana makwazo yanatoka kwa watu. Na watu ndio nao umepanga nao pale, unaishi nao, unaona? Unatembea nao, umeolewa na watu hao. Kwani umeolewa na mbwa? Sina mtu. Si ndio makwazo yatatokea kwake? Sasa unawezaje uishi bila makwazo? Mchungaji, umenikwaza hao wanakwaya. Yaani, hey, leo nitawapa maneno magumu. Ole wako aliyekwambia uje leo. Mwambie ole wako aliyekwambia uje. Haleluya. Mwambie hivi, kama unataka kwenda mbinguni utakwazwa sana. Amen. Hivi niwaulize, hivi tunawezaje kujua una moyo mzuri kama hajatokea mtu akukukwaza Alafu moyo mzuri ukafanyaje? Hivi tunawezaje kujua na moyo mzuri kwa rangi? Eti Juma, tunaweza tukupake rangi, Juma ni mzuri. Hivi nawezaje kujua Juma ni mzuri kama Juma hajakutana na bonge la jikwazo? Sio ka kikwazo, jikwazo. Kuna mavikwazo mengine yani ni vikwazo. Umekutana na bonge la jikwazo, alafu ukabaki unatabasamu. Unajua kumbe Juma na moyo safi. Amen. Na ngoja niwaambie, kati ya maombi magumu mnaombaga hamjuagi ni maombi ya Mungu niumbie moyo safi. We, kama hujajipanga usiombe hayo maombi leo, nawaambia watu wa Mungu. Niwaambieni kweli, kama hujajipanga usiombe maombi ya moyo safi. Unafikiri Mungu nifanyie moyo safi, niombe moyo safi. Unafikiria anakuja kuleta kijiko, anakukoroga kule, anakupaka rangi. Ukiomba maombi Mungu nataka moyo safi, hiyo ina maana atakuletea watu watatu kwa siku wanakukwaza tofauti tofauti, ili ukwazike, uvimbe, uvimbe, alafu baadaye uvimburue, baadaye tena uje uvimbe tena, uvimbe tena, baadaye tena uvumburue. Unaona? Waje tena wakuvimbishe, wakuvimbishe. Matoto haya yanani mix mix. Matoto na yenyewe yatakumix, yatakuchanganya, Alafu baadaye ukija kukaa una hivi ndio mimi yule mwanakwaya. Hivi mimi ndio yule pale nilikuwa nawatia watu moyo. Mungu nisaidie. Maombi yako ya moyo safi sasa yako kazini. Haleluya. Maombi yako yako wapi? Kazini. Ukiomba Mungu nipe moyo safi, utashangaa wewe mfanya biashara unakutana na hasara. Hasara. Peleka watu polisi. Amen. Juzi hapa katikati hapa tukiwa hapa, mwezi haujaisha. Yaani nimekopa vitu vya watu. Mtu akaja akaniliza. Unasikia kuniliza? Akaniliza milioni 2 na laki karibia laki 5 na kitu. Bonge la jikwazo. Na vihela vya kuwazima. Sasa unafanyaje? Twende polisi eti? Na wakati ulikuwa nimeng'ang'ana, Mungu nipe moyo safi, nataka kwenda mbinguni Baba. Muone mwenzako hii. Unafika nyumbani, mume wako si haji kanisani kusali. Ukifika nyumbani umechelewa kidogo, sijui siko tuna wrong side tukachelewa, ukafika huko, ehe. Kwa hiyo ndio natoka kwa mume wako huyo. Sasa mchungaji amekuwa mume wako. Hilo ni neno zuri kweli? Hilo si kwazo. Hilo ni kwazo vyote vya kiroho ulivyokuwa umevipata, ila itategemea kwa kadiri ya nguvu au kanguvu kaliko ndani yako. Lakini kama kuna nguvu, kwa hiyo leo huyo ni mume
Au ilikuwa nao ni wa kwanza.
asante mume wangu, maana umenipa hamu. Sasa nitafanyaje? Ila Mungu akusamehe. Haleluya. Kwa moyo mzuri. Amen. Lakini kama kuna kanguvu kadogo, mtu amekuja kuambia mbwa wewe, mbwa. Niliwaambia mtu akikwambia mbwa, shika mkia huku kwenye kiuno chako huku. Ukikuta kuna mkia, mwambie Bwana umesema kweli, nilikuwa siuoni, kumbe mimi ni kaumbwa. Hata kama ni kadogo kadogo, mimi ni kaumbwa, kumbe na mkia. Lakini ukikuta hakuna mkia, alafu mtu amekwambia ni mbwa, sasa inakusumbua nini? Si ni mjinga, achana naye, si ndio? Ila ukianza kubweka, sasa huyo ndio mbwa mwenyewe anatoka ndani, kumbe yuko ndani mbwa. Bwe, bwe, mimi mbwa, bwe. Mbwa amepotea, kumbe wewe ni mbwa, umeanza kubweka. Umebweka mpaka majirani wamejua. Wamekukwazwa. Yaani kuna mtu akikwazwa, majirani wote mpaka wanajua leo fulani amefanyaje? Amekwazwa. Yaani leo Kefa amekwazwa, jamani. Redio za mtaa zote zinazimishwa, ya kwake ndio ina nani.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka ndoa nzuri, wekeza kwa Mungu, wekeza kwenye gharama, mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako ya maombi. Nataka nikwambie, mchumba utakayempata ni wa grade ya kiwango chako. Haleluya. Kama uko juu juu, utampata mwenzako wa juu juu, sio zaidi, wa juu juu saizi yako. Amen. Kama ni mbwekaji, utapata mbwekaji saizi yako. Kwani Biblia imesemaje? Kwani Biblia rhyming ni maandiko kabisa. Nasema Bwana atakupa wa kufanana, si ndivyo? Kwa hiyo kabla hujaomba mke mwema, kabla hujaomba mume mwema, jigundue wewe ni nani, maana utapewa wa kufanana na wewe. Kama ni kibaka huko kanisani, utapewa kibaka mwingine wa wapi? Wa kanisani. Kwa hiyo utakuwa vibaka wawili wa kanisani wamekutana, na tutawafungisha ndoa. Si mmependana? Tawafungisha, nendeni. Nendeni malizane huko. Haleluya. Kwa hiyo kwa kadri ya nguvu uliyoiwekeza kwa Mungu, ndio Mungu atakupa size ya kiwango hicho hicho. Unataka nini? Kwani Biblia inasema Mungu hana upendeleo? Unataka kufuta hilo nani? Hana upendeleo. Hana. Amen. Kwa hiyo kwa kadri ya pesa ulizonazo ndizo zitaamua unataka kwenda kununua gari, alafu unataka basi, lakini una milioni 5. Kuna basi la milioni 5? Eh? Utanunua kama kale kako hapo. Utanunua kama kale kako hapo kale. Haleluya. Milioni 5. Unataka basi. Kwa hiyo kitakachoamua ni ile gharama ulionayo, sio kile unachokitaka. Mnanielewa mama zangu? Unajua naongea jambo kubwa, sijui kama yani Mungu angekusaidia likateka katika kiwango chako, ili ulipate litakusaidia utafute gharama. Kadri unavyoona vitu vya kimwili vina gharama, ndivyo hivyo vitu vya kiroho vyenyewe vina gharama zaidi. Kwa hiyo kwa kadri gharama ulionayo ndio itaamua utakuwa mtu wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wenzangu, mpo wasomi? Eh? Gharama utakayoiwekeza kwa ajili ya kusoma ndio itaamua uwe nani. Amen. Kiwango. Sawa. Wewe kama umewekeza kuwa mwalimu wa kawaida kawaida tu, unaona, unakuwa unakula chaka, unaendelea. Mwalimu wa kawaida kawaida wa vidudu, vichekechea, utakuwa mwalimu, ila ni wa vidudu, ila ni wa vichekechea. Sawa? Lakini kama ukisema nataka nipate degree, kwa hiyo inabidi msuli wako wa kusoma ufanyeje? Ndio maana nashangaa hapa hivi tuna chuo. Mimi huwa naangalia, namaliza na cheki. Naangalia, alafu na cheki. Sema acha tuende. Haleluya. Yaani unaona uwezo wa kuwekeza. Mtu huyo alio nao anaowekeza na kitu anachokitaka ni vitu viwili. Leo sasa hivi mimi ni mwalimu wa chuo sasa hizi. Ni mwalimu tena juu ile darasa ile nikuja nifundisha hapa. Darasa wakanipa zawadi, wakaninunulia kitambaa cha suti, wakaninunulia mke wangu akamnunulia kitenge. Yaani darasa limebarikiwa mpaka likaamua kumzawadia mwalimu. Ni nini kinanifanya kuwa mwalimu? Ni ile nguvu niliyoiwekeza kwenye masomo. Haleluya. Imagine mimi kwenye degree yangu ya kwanza nilikuwa nasomea Musoma. Nilikuwa kila semester nasafiri kutoka hapa na mbeba mke wangu, tumesoma na mke wangu. Tunaenda Musoma, tunakaa wiki nzima tunasoma, tunarudi kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Unafikiri jambo dogo? Hapo si maamuzi. Hapo ni gharama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo hata tulipoenda kufanya graduation ninavalishwa joho. Na hiyo nimeitumikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo hata kama watanivalisha vitenge, watanivalisha, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kadri ya nguvu uliowekeza, ngoja niwaulize swali. Hivi ninyi niwaulize swali. Hivi nini kilipelekea Ibrahimu anaambiwa atoe sadaka ya mtoto? Yaani Mungu akafika mahali akaona kitu anachotaka kumpa hakilingani na sadaka ya 2,000, hakilingani na sadaka ya milioni 2, ya sadaka ya hapa ni mtu. Nafikiri kwa nini? Bwana asifiwe sana. Wana theolojia wa degree, naomba hili niwape homework pia na nyinyi mtafanya research hapo hivi. Kwa nini Mungu akahitaji sadaka ya mtoto kwa Ibrahimu? Kwa nini Mungu alihitaji sadaka ya mtoto? Kwani angeletewa pesa? Kwa nini? Hey, my friend. Level, my God. Level ya kitu alichokuwa anakitaka Ibrahimu, ile level yake, sadaka yake sio 20,000, 200,000, sio. Unataka Mungu akuinue, alafu kwenye level yako ya gharama unayojitoa kwa Mungu, unataka nikwambie utabaki hivi hivi. Hata kama wachungaji tutakubadilishia na tunakubadilishia, utakuja na wakina nani, watakuja na wazungu na wachina, watakuja hapa na Wakorea watakuja hapa, lakini hawatakusaidia. Utabaki vile vile, kwa sababu kiwango cha gharama yako unayojitoa hakilingani na vile unavyovitamani. Ibrahimu anaambiwa utakuwa baba wa mataifa. Unafikiri gharama? Acha niache sisi kwa sababu huku tuko kuna uchawi mwingi, mnaweza kanielewa zaidi. Hawa watu wa mafrimason, hawa watu wanatolewa ndago watu, anatolewa kafara mtu. Hivi kwa nini asiambiwe nenda ulete kondoo? Yaani vitu ambavyo umeenda kwa mganga, umemwambia nataka kuwa mtu fulani, anakuambia gharama yake hiyo ni kutoa mtu, na si mtu tu utoe baba yako, na si mtu tu utoe mama yako. Kwani humu si kuna matajiri wengi humu? Kuna matajiri wengi humu, mchana wanauza wakiwa uchi kabisa. Unaona unafikiri amevaa uchi kabisa, ametoa ndagu mama yake na anapata hela, lakini halali kitandani. Sasa ya nini? Ya nini? Si afadhali mimi nakula mlenda alafu nalala kitandani? Haleluya. Si afadhali mimi nakula michembe alafu nalala kitandani nalala. Alafu unajua jana nilikuwa natafakari. Yaani najiuliza, unajua nilikuwa najiriwind. Kujiriwind ni kufanyaje? Ni kujirudisha nyuma. Yaani nikagundua kati ya watu wana raha. Yaani nikajigundua tuna raha. Yaani tuna raha. Ila Mungu akusaidie. Kuna watu wanataka maisha mazuri, lakini namna wanavyojitoa kwenye kazi, nataka nikwambie, hata ungetafuta mganga hakuna atakayekubadilisha. Unataka maisha mazuri, ila kuamka unaamka saa 2:30. Wakati udenda umedenderuka mpaka ndio unaamka saa 2:30. Alafu unataka maisha? Maisha? Hey, maisha mazuri yana gharama. Kwenye kile kitabu nilichokuwa nachokiandika, kuna mahali nasema kama unataka kubadilisha maisha yako, jitoe, fanya kazi kama punda, jitoe kama sijui nini, yani jitoe, fanya kazi kweli kweli. Yani hapa mliponiona mimi hapa, jana nimekuwa Tabora, nimesafiri usiku, nimeingia nyumbani kwangu sijui saa 7 za usiku, sijui saa 8 usiku kucha nasafiri, lakini saa 11 nimeamka, saa 11 nimeamka, niko redioni. Nimeenda, natakiwa kipindi redioni. Natoka redioni Nagundua muda umeisha, ndio maana hata leo sijaja na mkoba wangu. Na huo mkoba ubaki nyumbani, tutajijua huko huko. Napitilizia kanisani. Na nikitoka hapa nakuwa na viongozi, na nikitoka kesho nakuwa darasani tena. Amen. Sasa katika hivyo unajikuta kuna vitu unaanza kuvibadilisha. Lakini kama mnataka mnakaa hivi fo, umenyosha miguu hivi fo, hivi. Subiri uone. Utatafuta maombi sana, na ndio maana sasa hivi kizazi cha Wakristo wametapeliwa kuuziwa michanga. Wanaambia leo ni mchanga wa upako, ukija kesho wanakuambia oh, leo sio mchanga tena, leo ni mate ya upako, natemewa poa na mhubiri. Ushindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Wengine wanasema leo ni hereni za upako, tunaenda kwa nabii mkuu kwenda kuchukua hereni za upako, dada, 100,000 moja kila hereni. Amen. Wengine wanauziwa mchanga kutoka Israeli. Nani alikwambia upako unakaa kwenye mchanga, wapendwa? Haleluya. Kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yako ndio itaamua wewe uwe mtu wa kuugulia. Unajua kuna watu wanaugulia ugulia asubuhi, mchana, jioni, yani ni kuugulia ugulia, sawa? Kuugulia ugulia, sawa? Kwa kadri ya vinguvu kidogo ulivyo navyo ndivyo vitafanya hata mafua yaendelee kukaa kwako mwaka mzima. Amen. Ndio itafanya hata vimafua vikae mwaka mzima kwako. Lakini kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yako ukasema hapana, mimi sio mtumishi wa magonjwa. Biblia imesema kwa kupigwa kwake sisi tumepokea uponyaji. Damu yake iliyomwagika msalabani imetuosha na magonjwa, imetuosha na mateso. Mimi ni mzima. Unaamka unatembea. Sijasahau siku moja niliugua. Nilikuwa mzima, niko kazini, nilikuwa nafanya kazi kwenye kiwanda cha samaki Musoma Fish Park. Nikashtuka, nikaugua, nikaugua, nikaugua. Nasikia natetemeka hivi. Baadaye nikakumbuka neno la Mungu. Haya maneno tunahubiri sio bure. Kuna siku utayakumbuka itakusaidia. Nikakumbuka neno la mtumishi mmoja akasema, imani, ukiwa na imani unaweza ondoa hata mlima mbele yako. Hilo neno nikalikumbuka kwenye moyo. Nikaamka pole pole, nikaenda kwenye ukuta pembeni, ukuta wa jengo na ukuta wa nani fence. Nikafika pale nikasema kwa jina la Yesu. Nilikuwa sijui kuomba, nilikuwa nimeokoka na miezi mitatu. Nilikuwa sijajua sana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sijui ugonjwa toka, shetani toka, sijui kuomba vizuri vizuri. Nataka nikwambie baada ya dakika hizi 2, sio 5, dakika ngapi? Dakika ngapi? Nikasikia kama kitu kilikuwa kimenivaa, nikasikia kama kitu kimenitoka. Wapendwa, nilikuwa wakufa pale pale, lakini ule ugonjwa ukapotea dakika ile ile, nikawa mzima, nikajipanga, nikawa mzima, nikaingia kazini. Na tulikuwa tunafanya kazi ya nguvu kwenye kitengo cha barafu. Una barafu la kilo 50 linafyatuliwa, li block la barafu, unalibeba unapandisha kwenye nini? Kwenye gari. Nilipona pale pale. Lakini unaonaje ningejiregeza hapa? Sasa nitafanyaje? Supervisor, naomba wangeenda kunilaza na hata ningekufa. Amen. Haleluya. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Kwa hiyo nataka nikwambie, wekezea ndani yako, wekezea shauku ndani yako, wekezea hamu ndani yako kupata nguvu ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Huyu Lidia huyu hapa hivi, tukiwa Musoma, binti yangu huyu akiwa shuleni alikuwa ameenda kusalimia ndugu zetu huko hivyo, na hao ndugu zetu na wao mapepo ni ya kutosha. Amen. Sasa kumbe wakawa wamemrushia kakitu hapo hivyo. Sasa mtoto anafika shuleni kaanguka, kapoteza ufahamu. Nikapigiwa simu na director mkuu wa shule. Wewe ndio Joseph Nyakarungu, ndio. Mtoto wako yuko hapa, ana hali mbaya, kimbia haraka, kimbia haraka. Na nikarudi nikamwambia mama, mtoto ndani kula na nani, hebu tujiandae. Kidogo tu ananipigia tena. Sasa usije, jiandae, tumemweka kwenye gari, simama barabarani. Mji wetu ulikuwa barabarani hapo. Simama barabarani uje tu nani, twende hospitali. Nasema sawa sawa. Nikaamka dakika 2 tu tayari gari imefika hapo hivi. Na yule director ni jamaa tough kweli kweli, yani Watu wagumu. Tafu kweli kweli. Nikaenda mweka hajitambui, hajitambui, nikasema okay, sasa geuza gari elekeza pale kanisani. Unasemaje? Nasema geuza gari tupeleke kanisani. Kanisani unaona mtu ana hali anataka kufa hata. Nasema mimi ndio baba wa mtoto, geuza, maana tulikuwa tunaishi nyumba yangu hii, kanisa hili hapa hivi. Geuza gari peleka mtoto wapi? Akanitishia akasema sasa akiendelea kuugua zaidi msije mkaniita. Mimi nafika namshusha narudi shuleni. Sema sawa, shusha rudi shuleni. Bwana asifiwe sana. Wakageuza gari. Kafika pale kanisani. Wakambeba, kaweka jamvi hapo hivi. Kaweka hapo. Haya gari kwa hasira sasa. Ana hasira. Rudi nyumbani amenani. Sasa nilipofika nikajua huu ni mchezo. Shetani leo utanikoma. Unaona? Naona mama hapo anamwambia wewe shetani, kuanzia sasa huyu mtoto ni mtumishi wa Bwana, sio mtumishi wenu. Kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Shangaa mtoto kaamka. Jua amevaa nguo za shule. Nikamwambia amka, amka haraka. Jiandae, panda kwenye pikipiki hapo na kurudisha shuleni. Haleluya. Yaani ile unajua kwa Mungu kuna ubabe bwana. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani ile director mkuu wa chuo anafika pale na mimi na kapikipiki kangu yuko nyuma. Unajua shule walishangaa. Huyu mtu ni mchawi. Huyu mtu ni mganga, ndio ni wachawi zaidi ya wachawi. Ni waganga zaidi ya waganga. Mtu akikwambia wewe ni mchawi usikatae. Amen. Wewe ni mchawi zaidi ya wachawi. Sasa kama mtu amekuja hajitambui, amezimia, dakika mbili ameamka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kutokea pale siku hiyo jina letu likabadilika pale shuleni. Wakaanza kuniona kwa macho mengine sasa. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, mwambie huyo, mwambie hebu fanya majirani zako waanze kukuangalia kwa macho ya heshima. Mwambie wafanye majirani zako waanze kukuona kwa macho ya heshima. Mzee Hagai ametutia moyo asubuhi kwamba kuna watu wako kanisani lakini maisha ni yale yale. Kuti warorere hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Hebu mfanye mume wako aanze kukushangaa, mfanye mke wako aanze kukushangaa, fanya watoto wako aanze kukushangaa, fanya waanze kukushangaa. Lakini sio tu kutamka, ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Amen. Siku zote kuna watu nataka niwaambie, kuna watu nikimalizia, nataka niwaambie hata mungetafuta hela kiasi gani, hamtavuka mipaka mliowekewa kabla hiyo mipaka haijavunjwa. Nataka niwaambie kuna familia hata kama wangekuwa na bidii kutafuta hela, ni kweli utapata kama yani kuna familia zingine wamewekewa kwamba hawatasoma. Hata kama mna akili kiasi gani hamsomi, ukifika sekondari tu una nani, unarudi. Unaona? Wamekuwekea mipaka. Lakini leo nataka nikutie nguvu, kuzaliwe nguvu za ziada ndani yako ili uvunje hiyo mipaka ya kifamilia, uvunje hiyo mipaka uliyowekewa na ndugu zako, uvunje hiyo mipaka uliyowekewa na wachawi. Nataka nikwambie, unajua kumbe hata sisi familia yetu Mungu alikuwa ametujalia sisi ni wasomi. Lakini nataka nikwambie sisi tulikuwa tumegubikwa umbunguvu wa hali ya juu. Hakuna mtu alikuwa anatoka. Ukitaka kutoka unarudishwa. Ukitaka kutoka tunarudishwa. Kila shuleni unaugua. Ukienda kwa mwalimu anafundisha uelewi. Kumbe unatengenezwa mauzauza kwenye kichwa chako, usielewe mwalimu ili uje ufeli kesho. Kumbe ni vitu vya kutengenezwa. Lakini leo tunataka ndani yako izaliwe nguvu yenye maamuzi kuvunja hivyo, uanze kuona kuna watu hata ungekuwa na biashara kiasi gani, kama umepangiwa wewe mtaji wako utaishia 500,000, ukipatikana milioni 500,000 zinapotea, zinabaki 5 zingine.
Ukipata milioni 2 zitaibiwa milioni hiyo nyingine itabaki. Kwa sababu kuna mipaka umewekewa, na ndani yako kweli umeokoka sawa, ndani yako kweli unampenda Yesu sawa, ndani yako kweli unaenda mbinguni sawa, ila tatizo liko kwenye kiwango cha gharama ulioiwekeza ndani yako. Gharama ni kidogo. Amen. Hivi unavyokuja kanisani unajivuta hivi. Ibada saa 3 unakuja saa 4:30. Walisema saa ndio unakuja hivi. Utaendelea kukaa lock up za kipepo. Utaendelea kukaa. Kataa mwana wa Mungu, kataa. Weka gharama. Amua kulipa gharama. Amen. Kuna vitu Yesu alisema kwa namna hii havitoki isipokuwa kwa kufunga. Maana yake nini? Ongeza gharama. Sio tu maombi katika jina la Yesu, Baba, unajua nina njaa, hata ugali ndio huu umekufika, kwa jina la Yesu, amina, napokea. Hivyo vya maombi vya ugali ndivyo unataka uombe uvunje mipaka ya uchumi wako. Ndio unataka uvunje mipaka ya afya uliyowekewa. Ndio unataka uvunje mipaka ya huduma yako. Na ndio maana hata kuna wachungaji na wao wamewekewa mipaka. Nataka nikwambie, hata angehubiri kiasi gani, kama hajajiwekeza kwenye ufahamu katika huo, kanisa halikui. Likifika watu 100 linagawanyika. Wazee wa kanisa na wengine wanapita na 20, wengine 10, wanabaki 50. Hapo hapo sawa. Watapambana tahubiri, ikifika 100 tena, upepo unakuja, watu wanakata tamaa, wanarudi. Yaani kuna mipaka katika ulimwengu. Kuna shida watu wa Mungu. Nataka niwaambie, nguvu ya kulipa gharama yenye kukusaidia haitoki nje, itatoka ndani yako. Itatoka ndani yako. Sasa bahati mbaya haimo. Hebu mshike mwenzako hivi. Mwambie jichochee. Mwambie jichochee. Mwambie jichochee. Mwambie chochea karama. Chochea karama yako. Mwambie chochea maombi. Ni maombi vyenyewe ukienda kuomba, Baba katika jina la Yesu. Amina, amina. Shetani toka. Baba katika jina la Yesu Kristo. Unataka kunizoea shetani? Hivi vinguvu ulivyo navyo hutaomba. Na ndio maana kuna watu wengi hapa akiingia kuomba anataka kuomba nusu saa, lakini hawezi kuvuka dakika ngapi? Kuna limitation, umewekewa limit. Kwa sababu yani ukitaka kuomba tu unasinzia, na kanguvu kako ndani yako ni kadogo, hutaomba nusu saa. Nani hapa anaweza kuomba nusu saa hapa na ubavu kama huko kwenye kikapu na wewe? Sina wewe uko kwenye kikapu tu kama ya wengine. Kumo. Nani anaweza kaomba saa nzima hapa? Kwanza ukianza kuomba unasikia maruweruwe tu. Maruweruwe tu. Basi Mungu amesikia. Mungu anasikiaga hata haja ya moyo. Hey, my friend, ingekuwa hivyo waganga wasingekuwa wanaomba gharama kubwa kwenye mambo makubwa. Amen. Ukitaka mambo yatokee makubwa, wakati mwingine kaa, weka ugali pembeni. Funga na kuomba. Jitahidi kwa Mungu. Tafuta hicho unachokitaka katika ulimwengu wa roho, alafu kitokee katika ulimwengu wa mwili. Unavyotembea kizembe kizembe hivi, Faris, unavyotembea kizembe kizembe hivi, unafikiri mchuzi unataka kudondoka kwenye sahani. Alafu unataka vitu vitokee. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa hiyo maisha ulionayo ndio kiwango cha maisha ulio. Uchumi ulionao, hali ya kiroho ulionayo ndio kiwango cha nguvu zako zilizo ndani yako. Mungu ana upendeleo. Ukiamua kujichochea hapa, kesho utaitwa fulani. Lakini kwa kizembe kizembe hiki hutabadilisha chochote. Wewe unajua kwenye familia yenu, familia yote hawajaokoka, ni wewe peke yako umeokoka. Alafu unakuja kanisani kizembe kizembe. Baba mchungaji, unajua leo nilikuwa nimewahi kule kwenye nani? Kwenye vitumbua. Wewe kwenye vitumbua tu, vitakutumbua tu. Amen. Lazima kama ni mdada, kama ni mkaka, kama ni mama, lisimame kimama, lisimame kidada, lisimame kikaka, lisimame kidete, liseme hili jambo Hili ni tatizo kwenye familia yetu. Hili sitaki. Hili. Utashangaa vitu vinaanza kubadilika. Vile vile ulivyo na hela za kununua friji, ulivyonunua na hela za kununua kiwanja, wengine hawana. Ndivyo hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, ukiwa na nguvu kubwa utasababisha matokeo makubwa, lakini ukiwa na vinguvu kidogo utasababisha matokeo dogo. Kwa nini Yesu mpaka alipe gharama ili tuokoke? Kwa nini Yesu asingekuja akatoa 200,000 akatukomboa? Yaani gharama ya kututoa ilikuwa inahitaji damu ya Yesu msalabani afe ndio Nyakarungu aokoke. Ile ndio gharama, na kwa kadri ya gharama utakayolipa ndio kwa kadri ya kiwango utakachokuwa nacho na utakachokimiliki. Tusimame juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona sasa, usiende kutafuta wachawi. Na wafunga wachawi, na wafunga wachawi. Mchawi ni wewe. Yaani wewe mwenyewe ndio mchawi. Kanguvu kaliko ndani yako ni kadogo, ni kweli wachawi wapo. Ni kweli wapo wanaleta uharibifu, lakini kama kuna nguvu kubwa ndani yako, uchawi hauna shida. Biblia inasema hakuna uchawi katika Israeli, si ndio? Mapepo yapo sawa, tunayakemea, lakini kama una nguvu kubwa moyoni mwako, hutasubiri mchungaji aje kuyakemea, utayakemea mwenyewe. Utayaondoa wewe mwenyewe. Maana ile nguvu uko nayo wewe, ule uwezo uko nao wewe, ile mamlaka uko nayo wewe. Wana wa Mungu, Mungu atusaidie. Tunataka kuingia kwenye maombi. Tunataka kuingia kwenye maombi. Tumulilie Mungu. Ombi la kwanza tutamwambia